Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gavoo Media? Kama jana ulivyoshuhudia, watani walikutana katika mchezo wa ngao ya jamii na Yanga akiendeleza ubabe akimfunga Yanga mara 6 mfululizo, na wanasimba walikuwa wamechoka kwa namna tofauti tofauti kutokana na matokeo yale, wakiongea mambo tofauti tofauti. Na sisi kama Gavoo Media tumeamua kuingia mtaani na leo tupo pande za Sinza hapa, tunaenda kukutana na wadau wao wana maoni gani, tukiwa na mwamba hapa shabiki wa Yanga, lakini pia tupo na jamaa hapa mdau wa mpira, lakini alifuatilia mpira kwa kiasi kikubwa. Bwana, utakuwa na mimi Sportsman Fredrick Kadala na tutaweza kupitishana kwenye swala zima la mchezo wa jana wa ngao ya jamii na Yanga akiwa bingwa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Kama kawaida.
Naona meno 32 yote nje.
Kama kawaida mwanangu. Si unajua sana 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 sana.
Furaha kubwa sana. Bwana, jana mchezo kama ulivyoutazama, Yanga anaendeleza ubabe, unampiga tu mtani wako mara 6 hii. Kikosi chako umekionaje jana na matokeo yale?
Kwa kweli kikosi changu mimi kwa mchezo ya jana nikiona kiko vizuri kwa sababu bado hawajakaa vizuri, maanake mwalimu bado anaseti kikosi chake, lakini kwa kiasi kikubwa naona kikosi kiko vizuri, mchezaji moja moja wako vizuri kwa kweli. Wako vizuri.
Bwana, kipindi cha kwanza kwa wewe ulivyoutazama mchezo, unaona kocha kumweka Azizi Andambwile kwenye eneo lile la namba 6, watu wengi wakisema oh, Balla Conte kasajiliwa kwa kiasi kikubwa, kwa nini kocha hajampa nafasi? Wewe ile umeionaje?
Kwa kweli, kwa kusema kweli, mimi nilivyomuona Azizi Andambwile pale, kwa kweli watu, mimi mwenyewe nilijiuliza sana, kwa nini amemweka Azizi Andambwile? Ina maana kuna watu pale kwenye benchi. Lakini kwa vile yeye mwenyewe kocha anajua, alimwamini kwenye mazoezi wako nao. Kwa hiyo baadaye tulivyoona alichokifanya, baadaye tukampongeza. Tukampongeza
Na uliridhika kwa kiwango chake alichokionyesha?
sana, 100% yani.
Acha bwana.
Ile yani sana sana.
Kwa unaona kocha aendelee kumwamini kwenye nafasi ile?
Kwa kweli kocha endelee kumwamini kwa sababu anatuonyesha kiwango kikubwa sana, kwa sababu ile nafasi ya Aziz Ki naona tuliona kabisa pengine inaweza ikapwaya na yule aliyesajiliwa bado yule. Kwa hiyo tunaona kwamba mchezaji wa Tanzania anastahili. Anastahili kwa kweli.
Bwana, kwenye mitandao huko kwenye vitu tofauti tofauti na watu waliotazama mechi wanasema kwamba lile goli kwanza lilichezeka faulo, lakini pia kulikuwa na offside ya Pacome Zouzoua kabla ya tukio kuendelea. Sasa wewe kwa upande wako unaona kabisa ile tukio limekaa kaa vipi pale? Au mnabebwa?
Kwa kweli niseme tu kweli, tunazungumzia soka. Kama Lazman alikuwa yani yuko makini, ile ilikuwa offside. Kwa kweli ilikuwa offside kwa sababu unaona kabisa yani Pacome alishavuka kabisa yani adhari kabisa yuko offside, lakini kwa sijui kitu gani ambacho kilifanyika, pengine hakuona Lazman sijui, lakini ilikuwa offside kabisa yani.
Kwa kiroho safi umeona uyaweke wazi. Wewe hutaki kuwa ule wanatena ushabiki maandazi.
Sasa hivi ushabiki maandazi kwa kweli, sasa hivi mpira huko Tanzania, kwa hiyo ushabiki maandazi hatuwezi tukawa nani. Ngoja tuangalie uhalisia.
Kwenye ukweli unanyosha ukweli.
Ukweli ndio hivyo.
Bwana, umemsikia mwenzako hapa amesema maneno mengi, kwanza akisifia kikosi chake na kocha kumwamini Azizi Andambwile, lakini pia na tukio lililotokea lile la tukio la offside. Wewe kwa ulivyoutazama mchezo kama mdau, lakini pia umeutazama mchezo kwa dakika zote 90, unaona mchezo ulikuwa wa aina gani?
Mi kwanza namshukuru mwana Yanga ya kwanza anakuwa mkweli. Yani anaongea mpira. Wote tumeangalia mpira, sisi mimi ni mdau wa soka na tunaona mpira ni mchezo wa wazi. Kwenye ukweli lazima tuzungumze ukweli. Mpira wa jana ukiangalia kwa sehemu kubwa Simba waliuchukua mchezo na walikuwa na 90% za kuondoka na ushindi. Lakini kwa sababu ya matokeo ya waamuzi ambayo yamekuwa yakilalamikiwa mara kwa mara, sio mara ya kwanza kusikia malalamiko kwa waamuzi wetu kulingana na kile ambacho wanakifanya. Sasa sijajua wanakosea kwa bahati mbaya ama ni maelekezo. Hatuelewi, wote tunaangalia, lakini kimsingi ni kwamba mchezo ulikuwa mzuri, mchezo umeisha salama, lakini ambaye alistahili kushinda hajashinda na ambaye hakustahili ameshinda. Kwa hiyo moja kwa moja tunakubali kwamba kwenye matokeo ya mpira kwa sababu yako matatu, basi tunakubali kwamba Simba waendelee kuwa wanyonge, lakini TFF na bodi ya ligi na wanaohusika na mpira inabidi waliangalie hili kwamba inapotokea mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu Simba na Yanga wamebeba mashabiki wengi Tanzania, basi waangalie namna ya kubalance Isiwe ikawa ni mmoja anaonewa mara kadhaa, tunasikia malalamiko ya maamuzi. Kwa sababu sio mechi ya kwanza. Ukiacha ya jana kabla, hata tulimsikia mwenyekiti wa Simba akiwa anazungumza kwamba walikubaliana kwamba mechi ya Simba na Yanga waamuzi watoke nje. Lakini tumeona yamerudiwa wale wale na kelele zimeendelea. Kwa hiyo kimpira Yanga wameshinda, lakini kiuhalisia hawakustahili ushindi. Yeah.
Bwana, ukiangalia kwenye hizo mechi sita ambazo kapasuka Simba mfululizo, kuna matukio ambayo ni ya halali, Yanga walishinda kihalali, lakini pia kuna namna ambayo marefaria hawakutenda haki. Sasa unaona kabisa Simba kwenye mechi ambazo zimetendwa kwa usahihi na Yanga amepata matokeo, kwamba wao wanafeli wapi, wanashindwa kupata matokeo. Kujaribu kutazama kwenye michezo ambayo Simba alikuwepo kocha Fadlu Davids kwenye michezo minne yote ambayo ameshiriki, kafungwa yote na hakuna Simba hata shuti kwamba limeingia nyavuni hili ni goli. Hajapata goli kwenye michezo hiyo. Nadhani ni marefa au ni Simba yenyewe ni mbovu kwenye matumizi yao ya kutengeneza nafasi?
Mechi ya Simba na Yanga kwanza ina mambo mengi. Kwa hiyo tukiachia tu kocha Davids, kabla ya yeye Yanga ameshinda mechi mbili kabla. Kwa hiyo yeye akiwa kocha anakuwa na mechi 4 mfululizo. Na ukiangalia kuna namna ambavyo ameonyesha uwezo kwa sehemu moja ama nyingine, mbinu anazoziandaa zinakuwa ni nzuri. Lakini kwa sababu mechi ya Simba na Yanga, licha ya matokeo ya uwanjani, licha ya mchezo wa uwanjani, bado kuna mambo mengi nje ya uwanja huwa yanaandaliwa. Na kabla ya Simba kuchukua utawala, nani Yanga kuchukua utawala, Simba alichukua ubingwa mara 4 mfululizo, japo Simba kwenye hicho kipindi cha mara 4 mfululizo hakuwahi kumfunga Yanga mara 6 au mara 4 au mara 3 mfululizo. Alikuwa akishinda leo, mechi ijayo Yanga anashinda au inatoka suluhu. Kwa hiyo mara 6 mfululizo kwanza imekuwa ni historia ya namna yake. Lakini ukifuatilia hizo mechi mara 6 mfululizo utagundua kati ya ushindi huo mara 6 unaweza ukajikuta mara 2 tu ndio Yanga wameshinda kihalali. Yaani kama unafuatilia vizuri ya kabisa.
Acha bwana. Mara mbili tu.
Mara 2 tu ndio Yanga wameshinda kihalali. Yaani hapo unasema hapa kweli wameshinda kihalali. Lakini mara 4 zote ukitoka hapo bado watu hawajaridhika, kelele zinakuwa nyingi mtaani, vurugu ni nyingi. Kwa hiyo nikiangalia vizuri kwa umakini, inawezekana hata kwenye uongozi wa Simba watu wajitafakari. Inawezekana kuna mtu anauza kambi.
Ah, maneno unayatupa.
Inawezekana kabisa kabisa anauza kambi. Kwa sababu jana nilikuwa nikifuatilia mpaka tukio moja, kuna mtu mmoja anatambulika kwa jina la Chawa Mwijaku, anatambulika kama shabiki wa Simba. Lakini tunamaliza mpira anaongea kuhusu kiongozi Teageni. Kiongozi huyo Teageni ambaye miaka yote Simba wanafungwa mara 4 mfululizo alikuwepo. Mechi ya jana amefungwa tu, sijui Simba imrudishe Teageni. Baadaye nikamsikia mtangazaji maarufu Maulidi Kitenge, mtangazaji ambao Tanzania inamheshimu, lakini naye mimi kwa namna moja ama nyingine walimshangaa. Hakuna kiongozi anayedumu kwenye sehemu moja miaka yote. Ndio maana hata uongozi wa nchi tunabadilisha. Hata sasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, tunabadilisha badilisha. Kwa hiyo kiongozi yoyote anakuwepo kwenye nafasi hiyo kwa muda, akibadilishwa inabidi akubaliane na hali kwamba muda umefika sasa achie ngazi, basi wachukue watu wengine. Lakini nashangaa watu wanaanza kusema oh, kiongozi. Ukiangalia kwenye mechi ya jana kiongozi hahusiki. Mpira ule unachezwa uwanjani na hakuna changamoto yoyote iliyoonekana ya kiuongozi, lakini watu wanaingiza tena masuala ya kiongozi. Hii inatupa tafsiri kwamba inawezekana yule alikuwa ni moja ya silaha za Yanga. Yani kwa namna moja ama nyingine tunakuja kutafsiri hivyo, kwa sababu ukija kudai sehemu ambayo haihusiki, wana Simba wanaelewaje kwa namna moja ama nyingine? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mpira wa Tanzania umebebwa na Simba na Yanga. Inabidi watu wanaosimamia mamlaka za soka waliangalie hili. Wakiwa mnamuonea mtu mnampa mtu mwingine ushindi batili ambaye hakustahili alafu anashinda, hii haijakaa vizuri. Kwa hiyo mpira uchezwe na kile ambacho walikubaliana, kwa sababu ushaona waamuzi wetu wa ndani kama hii mechi wameshaishinda. Inawezekana kama hawawapi hela hivi. Kwa hiyo wachukue tu waamuzi wa nje ili ijulikane kama unadaiwa unadaiwa, kwa sababu hawa inawezekana kwa namna moja ama nyingine wanawaambia tutawalipa tutawalipa, alafu inawezekana walipe. Alafu mtu akizunguka nyuma anaona dola 10,000 imekaa pembeni, anaona au sintanie, ngoja nichukue mpunga nikale na familia yangu. Kwa hiyo kidogo inaleta sintofahamu kwenye soka. Yeah.
Bwana, jana tu kama hivyo tulivyoshuhudia Pacome Zouzoua anaingia kambani na imekuwa kawaida yake kuwafunga Simba anakuwa kwenye matukio kwa usahihi, lakini kwenye kupanda wa kiwango chake kwenye matukio mengi alikuwa hafiki kwa wakati. Hata wewe mwenyewe umeutazama mchezo, ili jambo limekaa kaaje hapo?
Kwa kweli kama mimi mwana Yanga, kwa kweli hata mimi jana nilikuwa natazama mpira. Kipindi cha kwanza Pacome kana kwamba hakuonekana. Ina maana kocha hakuangalia nani, yani hakumwangalia Pacome vizuri anaweza kacheza na nani, unaona. Lakini si ulivyoangalia kipindi cha pili walivyorudi akaonekana. Yani alivyoonekana kipindi cha kwanza ile shot aliyokoa goalkeeper Kamara, ndio baadaye sidhani kama alionekana tena. Kwa hiyo walivyorudi kipindi cha pili naona kidogo kocha alisoma mchezo akamwekea mtu pale. Kwa hiyo ndio maana ukaona naye mara nyingi move zake zinatokea.
Bwana, alfajiri ya leo hapa kulivyokucha tu Yanga wamepanda zao pipa, wameelekea kimataifa huko kwenda kukipiga mchezo wake wa kwanza. Sasa wewe kwa kikosi chako ulivyokiona na jinsi kocha alivyopanga muundo wa timu, mashindano ya kimataifa sio lele mama, na msimu jana tu mlishia hatua ya makundi. Safari hii mmejipangaje na ulivyotazama timu yako?
Kwa kweli tukiwa tunazungumza mpira, mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki, napenda Yanga sana, na wakati mwingine naongea tu kweli kwa sababu tukikutana kwenye vijiwe tunaongea vitu vya mpira vya ukweli. Kwa kikosi changu kwa kweli inabidi mwalimu afanye kazi kwa sababu bado unaona kabisa Yanga hajawa na muunganiko vizuri pale kilicho. Hata mchezo wa jana, mchezo wa kule Rwanda tulivyoenda, mchezo wa kinani tulivyo Yanga Day, unaona kabisa nani mchezaji mmoja moja, lakini kile kikosi ambacho yani Mungu, yani kocha ametengeneza first 11 yake bado kwa kweli. Kwa hiyo kimataifa tunavyoenda, kocha inabidi awasome mchezo, awasome wale wachezaji tuliokuwa nao msimu uliopita ili aweze kushinda mchezo ule pale.
Bwana, sio kwa Yanga tu kimataifa, hata Simba na wote wanaanzia hatua ya awali kwa ajili ya kwenda kupata nafasi ya hatua inayofuata na kuingia katika hatua ya makundi. Sasa Simba kama Simba kufungwa kwenye mchezo huu itaenda kuathiri kuelekea kwenye mchezo wao ambao wanakutanisha na timu kutoka Botswana.
Kwa sehemu fulani fulani, mara nyingi mimi huwa naangalia zaidi mechi za Simba. Niwe tu mkweli, naangalia mechi za Simba na naungana na Simba kwenye ile nafasi yao ya kuangalia zaidi mashindano ya kimataifa, kwa sababu kwanza ndio yanaweka kwenye nafasi nzuri ya kimpira. Ukilinganisha na ligi yetu ya ndani inakuwa kidogo ni changamoto. Kimataifa kila mtu anamjua Simba. Ina maana hata hao wa Botswana ambao wanaenda kucheza na Simba wenyewe wanajua ni timu gani wanaenda kukutana nayo. Kwa hiyo bado kwa nafasi ya awali, sijui ni kwa nini CAF wameamua wakati huu timu zianzie mwanzo kabisa. Lakini moja ya kitu ambacho kinatisha kwenye timu kubwa 10 bora Afrika, Simba imo. Kwa hiyo hata hao wapinzani wa Simba wanajua kabisa wanaenda kukutana na timu ya aina gani. Lakini yote kwa yote tuna timu 4 ambazo zinatuwakilisha kimataifa, ikiwemo Singida Big Star, Azam pamoja na Simba na Yanga. Kwa hiyo kiushindani wa mpira inabidi wote tuwaombee wafanye vizuri. Yaani tukiwa kiukweli, tukiacha ushabiki, kila mtu akiweka ushabiki wake pembeni, basi kwa sababu zinaliwakilisha taifa na kila timu ina mashabiki wake, lakini tukiliangalia taifa kama taifa kimpira, basi ni vizuri tukaziombea zote zifanye vizuri. Mwisho wa siku tutaona nani alichanga karata zake vizuri, nani alicheza vizuri, nani anaendeleza kuwa bora, kwa sababu kwenye hiyo nafasi sasa ukimchukua Yanga ambaye anatawala soka la hapa Tanzania, licha ya figisu figisu ambazo zinazungumzwa, lakini kimataifa Simba kwa uwezo wake, na ameitafuta hii nafasi kwa muda mrefu, na unaona sasa yuko tano bora. Kwa hiyo kama atachanga karata vizuri pia akaenda nusu fainali klabu bingwa Afrika, ina maana anaweza kupanda zaidi. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, ile ndoto ya Mohamed Dewji inaendelea kukua, na kiukweli huyo ndiye amefufua soka la Afrika. Hata huyo ambaye sasa hivi wanamsifia, oh engineer, ana mipango mizuri, lakini kiukweli anayestahili kupongezwa ni Mohamed Dewji. Ametuaminisha kwamba inawezekana kuchukua ubingwa, na kiongozi ambaye sasa hatuko naye, kiongozi Magufuli, aliwahi kunukulika akisema Simba ikawe wa kwanza basi kuleta kombe hapa Tanzania, na iliona hilo Kama wataendelea kupambana, nikikiangalia kikosi cha Simba kina utofauti na kikosi cha msimu uliopita. Wachezaji wapya wanaonekana wako vizuri. Kuna ule beki South Africa, lakini kuna ule Nabi Kamara, wameonyesha uwezo. Na ukiangalia wachezaji wetu wa Kitanzania, kuna yule dogo Morris Ibrahim, nafikiri anaitwa jina hivyo, anaonekana pia ana kitu. Kwa hiyo yote kwa yote kimataifa tunaona bado Simba ana nafasi kubwa, kwa sababu yeye akishaenda kule kidogo hali inabadilika, anakuwa ni mwingine na kiukweli anacheza soka la kiushindani. Kwa mimi naona naendelea kumpa nafasi ya kufanya vizuri kimataifa.
Bwana, mchezo wa ngao ya jamii ukipigwa ujue nao duru la ligi nalo linaanza, na michezo mbalimbali itachezwa leo. KMC watatupa karata yao ya kwanza, lakini na timu nyingine pia watatupa karata zao. Sasa mimi nataka niwape kama kazi moja au homework, muweze kupanga timu nne zitakazokaa pale juu kwenye msimu huu, kwa jaribu ulivyotazama pre-season na mashindano pia. Singida walicheza mashindano ya Kagame, amekuwa mabingwa, na kwa upande wako unaona ile top 4 itapangwa pangwa vipi? Na Azam wana Ibenge, makocha ambao wote ni makocha wenye uzoefu na wanaonyesha performance bora. Panga top 4 yako ya msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
I say, yani hapo ndio ukisikia ndio hapo shika ni kushike ndio hapo, kwa sababu kwa kweli pazia ya ligi kuu ishafunguliwa na leo mechi zinaanza kupigwa. Wakati mechi zinaanza kupigwa, kuna majiant wawili, watatu, wanne wanaenda. Kwa hiyo ina maana hapa bado tuna nafasi ya kujipanga vizuri ile top 4. Mimi naona kwa kweli
Namba moja pale
yani kwa kweli namba moja pale kwa ligi imekuwa ngumu na timu zote zimesajili. Kwa kweli pale ligi ikianza namba moja tumpe mimi nampa Simba nafasi kukaa pale kwanza. Kukaa pale kwanza kwa muda. Kwa sababu mimi ninavyoona, kwa sababu Azam wamesajili, wana kikosi kizuri sana, wana kocha mzuri, tunamwamini yule kocha anakubalika, unaona. Aya, Singida Black Star na kocha yule Gamondi, kuna wachezaji wamesajiliwa waliokuwa Yanga, Gaucho, Chama yuko pale na umeona alichokifanya Chama juzi kwenye michuano ya Kagame. Kwa kweli anaonyesha kana kwamba yani sikutoka, sikukaa pale bure na nimekuja kwenye timu hii hapa. Timu nayo ni kubwa, inakuwa ina mashabiki nao wanazidi kuzoa mashabiki wao. Nafasi ya pili kwa kweli, nafasi ya pili ni Yanga. Nampa Yanga nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ni Singida. Nafasi ya nne ni Azam. Kwa jinsi ninavyoona hivyo ndio itakuwa hapo.
basi risiti yako sisi tutaitunza kama Gavoo. Siku papu msimu umeisha, tunakupatia risiti yako kama umetimiza ndo hivyo ama vipi, itakuwa ndo tutajua utabiri wako.
Kwa sababu hapo hiyo tunasema msimu huu kwa kweli lazima sisi Yanga tutetee ubingwa wetu. Hiyo ni lazima, kwa sababu tunawapa hao, tumewapa homework tu wajitafakari kama ushindani hivi, lakini wanajue mwenye nafasi yake anakuja.
Kama ushindani. Basi sawa.
Mwenye nafasi.
Sasa tutajie top 4 yako hapo ligi ikiwa inaanza hivi leo.
Tangu msimu umeisha, ambaye alikuwa amestahili kuwa wa kwanza alikuwa ni Simba. Kwa hiyo hata msimu huu bado tunampa nafasi, kwa sababu kama mechi isingeamuliwa, tunaona ligi ilivyoisha msimu jana, mechi iliamuliwa na mechi ya mwisho. Kwa hiyo ndio ilileta pia hayo matokeo ambayo yameanzia pia jana kuonyesha kama Simba amefungwa mara 6 mfululizo, lakini bado tunampa Simba nafasi ya kwanza. Mimi nafasi ya pili nampa Azam. Nafasi ya pili nampa Azam. Nafasi Yanga namweka kwenye nafasi ya 5 huko,
Ya tano. Huyu bingwa mtetezi huyu. Ya tano.
5 ya 6 huko. Kwa hiyo ya 4 Singida.
Ya nne ndo anakaa Singida.
Kwa hiyo ya tatu bado unajua, kwa sababu ligi bado ni mbichi na ndio inaanza, hatujui ni nani.
Kwa ya tatu?
Kuna watu wamepanda ligi. Kwa hiyo hatujui ni nani amepanda ligi, nani wa moto. Kwa hiyo tu baada ya mechi 10 za mwanzo tutaamua, lakini Yanga nafasi ya 5, 6 6 huko.
Ya tano.
Basi sawa.
Naona msimu huu.
Bwana wakazi hapa wa Sinza, jamaa hapa kampa Yanga nafasi ya 5 na lisiti yake hapa sisi kama Gavoo Media tutaitunza nafasi yake ya 5, na jamaa hapa ameipa nafasi Simba kujipapatua papatua kutokana na nafasi yake aliyoonyesha na uwezo kwamba nafasi ya kwanza anaweza kukaa pale. Na bwana, hayo yalikuwa maneno kutokea Sinza hapa, sisi hatuna la ziada. Nilikuwa sportsman wako Fredrick Kadala, nilikuwa na mwanangu hapa pamoja na jamaa hapa wa Yanga, ameongea sana vitu vya mpira na wote wameweza kutisha sana. Lakini kikubwa tunakukumbusha endelea kusubscribe, kulike na kushare. Lakini kitu cha msingi bwana, riziki sio pancha, kwa hiyo msizizibe bwana. Bwana, mimi nilikuwa sportsman wako Fredrick Kadala, hatuna la ziada. Nyuma ya kamera yupo pale.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.